Akizungumza na wananchi baada ya zoezi la usafi wa mazingira ikiwa ni shamra shamra za kutimia miaka 57 mapinduzi ya Zanzibar, mkuu huyo wa mkoa amewataka watumishi wa serikali kufanya kazi kwa bidii katika kuwatumikia wananchi.
Kazi kwa vitendo. Ndugu zangu, tuache uvivu, tuchapeni kazi. Ndugu zangu, tuache ubadhirifu, tuhakikishe kwamba kila mmoja anafanya wajibu wake. Wale wanaotumia ubadhirifu, wanaotumia rushwa, wanaotumia kwa mimi na fulani, huu muda umepitiwa na wakati. Kila mmoja ahakikishe kwamba anasimama kwa miguu yake, anafanya kazi ipasavyo, anaona yale ambayo ni matatizo anayaondosha, analeta mafanikio makubwa.
Aidha, mkuu huyo wa mkoa akatumia fursa hiyo kuwataka kusimamia wajibu wao, huku akiahidi kuchukua hatua za kinidhamu kwa baadhi ya watumishi watano ambao wameshindwa kuwajibika.
Lakini niwahakikishie kwamba kuna watu watano tutawatumbua ndani ya kipindi kifupi. Tumeelewana? Hakikisheni mnasimamia wajibu wenu, hilo litakuwa halina tatizo. Hakikisha umefika mapema katika eneo lako la kazi, hapo utakuwa huna tatizo. Umefika kazini, fanya kazi.
Katika uingiaji wa kazini, katika uadilifu, katika uwajibikaji, yote haya nitasimamia kwa uwezo wangu wote, na baada ya kikao hichi nitakaa na wenzangu kuwakumbusha tena, sababu haya ni mambo muhimu, na Mheshimiwa wetu wa Rais katika hotuba zake zote anazokutana viongozi mbalimbali sehemu mbalimbali, anakumbushia mambo ya uadilifu, uwajibikaji, mambo ya kuwa na muhali. Kwa hiyo kipindi hichi sio kuleta muhali, kipindi cha kubadilika na katika kuleta huduma bora kwa jamii yetu.
Kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2021 tutakuwa wafanyakazi wapya, watekelezaji wapya wa maagizo ya serikali.
Wala hakinai kwa lolote lile alilompa. Falyakhruju min tahti samai, atoke chini ya mbingu za Mwenyezi Mungu. Waliabudu rabba sibai, na abudu bwana asiokuwa yeye. Yoyote aliyekuwa haridhiki na mapinduzi ya Zanzibar atoke katika nchi hii.
Kauli mbiu ya maadhimisho ya kutimia miaka 57 ya mapinduzi ya Zanzibar, ambayo inaenda sambamba na mwaka 2021 kwa mkoa wa Kaskazini Pemba, ni fanya kazi kwa muda mfupi kwa maendeleo endelevu.